Karibu msikilizaji na mtazamaji wa Katalambula TV katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mauaji Yaliyojaa Utata. Simulizi hii imeandikwa na kutungwa na mwandishi Ali Katalambula. Instagram unapatikana kwa jina la Riwaya za Kiswahili, Facebook unampata kwa jina lake la Ali Katalambula. Namba yake ni 0687750295. Karibu katika sehemu ya 4. Wakati Meriki Stefano anapanda pikipiki kulifuata windo lake huko Sinza, Edna Manyanga tayari alikwishawasili Sinza. Akamlipa dereva yule wa bodaboda kisha akawa anazipiga hatua kuelekea nyumba aliyokuwa akiishi. Mwanamke huyo hakujua kabisa kama alikuwa akifuata na mtu hatari nyuma yake. Dakika chache baadaye Edna Manyanga alikuwa mbele ya nyumba aliyokuwa akiishi. Ilikuwa ni nyumba ya kawaida, lakini ni angalau yenye hadhi ya kukaliwa na binadamu yeyote kutoka katika nchi za dunia ya kwanza. Nyumba hiyo ilikuwa amepangishiwa na kigogo mmoja wa bandarini ambaye alikuwa ni kama mfadhili kwa Edna. Kigogo huyo wa bandarini alikuwa na mke mzuri tu, mweupe na mwenye uso wa kuvutia. Kadhalika alikuwa na watoto watatu, wote wa kike, ambao nao walikuwa warembo kama mama yao. Walikuwa wanasoma katika shule tofauti za bei mbaya hapa jijini Dar es Salaam. Kwa Edna ilikuwa ni mpango wa kando, wengine husema mchepuko. Mzee huyo wa bandari alikuwa hajiwezi kabisa kwa binti huyo mwanahabari. Toka siku ya kwanza Edna Manyanga alipokutana na mwanaume huyo Mlimani City, wakiwa ndani ya mgahawa wakipata kahawa safi ya Well Coffee, kama inavyotokea kwa wanaume wengine wengi wanaobabaika na urembo wa binti huyo. Siku hiyo mzee huyo alikuwa ni mmoja wa wanaume walioshtushwa na uzuri wa Edna. Naitwa Mr. Kadri Mushi, sijui nawe naweza kuketi meza moja hapa? Mzee huyo alijitambulisha mbele ya Edna. Kwa haraka haraka binti huyo mtoto wa mjini, kwa kumwangalia tu yule mzee, alibaini alikuwa ni mmoja wa wazee wachache wa hapa mjini Dar es Salaam wenye pesa za kutosha. Hakutaka kupiga teke kapu la pesa, ili hali yeye hakuwa na maisha yoyote ya maana. Alikuwa amepanga kwenye chumba kimoja huko Mwananyamala kwa Makoma. Ndiyo kwanza alikuwa hana muda mrefu tangu ayaanze maisha akitokea chuo kikuu alipokuwa akichukua shahada ya mawasiliano ya umma. Labda kutokewa na mwanaume huyo ingekuwa ni nafuu kwake kimaisha. Sio kwamba hakuwahi kuwa na mwanaume kadha wa kadha, la, kwa umri wake wa miaka 26 alikwishawahi kuanguka kitandani na idadi kubwa tu ya wanaume. Japokuwa wengi wao walimudu kumhonga fedha, kumnunulia simu, kamera na labda kula na vocha. Kwa mzee huyo siku hiyo aliamini kama atamfungulia milango aingie maishani mwake angeweza kufaidika na mengi kutoka kwake. Na ndivyo ilivyokuwa. Mzee Kadri Mushi baada ya kulionja penzi la mwandishi wa habari Edna Manyanga akampangishia nyumba nzima maeneo ya Sinza Vatican. Fenicha gari zikajazwa ndani ya nyumba hiyo. Ndani kukapendeza. Utamu wa penzi la Edna ukamkolea mzee wa watu. Fedha yake haikuwa na thamani kwenye utatuzi wa shida za kipenzi chake Edna Manyanga. Miezi 6 baadaye tangu wawe wapenzi na mwanadada huyo chakaramu, ilitosha kabisa Mr. Kadri Mushi kuzama kwenye akaunti yake na kutoa mabunda ya noti zilizokwenda kununua gari zuri ambalo alimkabidhi binti huyo wa Kimanyema. Ghafla maisha ya Edna Manyanga yakabadilika, akawa tofauti na waandishi wengine wa kariba yake. Pamoja na mfadhili yule kumtaka achane na kazi hiyo ya uandishi na badala yake amfungulie duka kubwa la nguo na vipodozi, ajabu binti aligoma. Uandishi ulikuwa ndani ya mishipa ya damu. Alikuwa na mahaba makubwa na taaluma hiyo. Tangu alipokuwa mdogo, uandishi ulikuwa ni kazi ya ndoto zake. Aliupenda kuliko kitu chochote. Ni kweli mzee Mushi alikuwa na nia njema na maisha ya Edna. Hata mrembo huyo alitambua hilo. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, Edna aliamini zaidi katika uandishi wa habari. Maisha yakaendelea. Edna akiwa mchapuko wa kando wa Kadri Mushi, mzee ambaye hakuwa na alichokosa kwa mkewe wa ndoa. Zilikuja nyakati alikuwa akiaga familia yake anakwenda safari za kikazi huko mkoani, lakini mara nyingi alikuwa ni uongo mtupu. Hapakuwa na kazi wala safari yoyote. Mr. Kadri Mushi alipokuwa akiondoka nyumbani kwake huku akipewa baraka na watoto na kuombewa dua njema na mkewe juu ya safari aliyoitunga, baada ya kuupa kisogo mji wake, safari ikawa inaishia Sinza Vatican, chumbani kwa mtoto mzuri Edna Manyanga. Bila haya wala soni, siku aliporudi kwake alijifanya kuchoshwa na safari ndefu za kazi ngumu.
Siku hiyo ambayo Edna alikuwa akifuatiliwa na mtu hatari huko mjini Kariakoo, Mr. Mushi alikuwa ndani kwa binti huyo. Alikuwa amefanya mwendelezo ule ule wa siku zote za kuidanganya familia yake kwamba yupo safarini. Tangu asubuhi alikuwa ameachwa kitandani na msichana Edna. Alikuwa ameagwa kwamba kuna habari fulani nyeti anaifuatilia maeneo ya Oysterbay. Japokuwa mzee huyo alikuwa akichukizwa na kitendo cha Edna kumwacha chumbani na kwenda mtaani kusaka habari, ili hali yeye alikuwa ameiacha familia yake na kazi zake kwa ajili ya binti huyo, lakini unadhani angefanya nini? Juu ya uandishi wa habari, Edna Manyanga alikuwa hazuiriki, haambiliki. Hata Mr. Kadri Mushi alijua hilo. Sio siku hiyo tu, mara nyingi alikuwa akibakia ndani akinung'unika moyoni kuanzia asubuhi hadi aliporudi kipenzi chake Edna Manyanga. Akiwa amelala sofani peke yake ndani ya nyumba ya mchupuko wake Edna Manyanga, mara ghafla akasikia kishindo mlangoni. Mlango ulisukumwa kwa nguvu na kutoa kishindo kikubwa. Alishtushwa kabla akili yake haijapata uimara na kujua ni kitu gani. Mara akamwona Edna Manyanga, kipenzi cha roho yake, alikuwa amerudi akiwa na hema huku jasho likimchuruzika. Kuna nini? Mr. Mushi aliuliza. Nafuatiliwa. Na nani? Na mtu mbaya, nahisi anataka kuniua. Kwa nini? Mtu huyo ni nani? Mr. Mushi aliendelea kuhoji, uso wake ukionyesha kutotambua chochote. Sikiliza mpenzi, Edna Manyanga alisema. Wakati huo huo akawa anavua haraka haraka zile raba alizokuwa amevaa sambamba na nguo zake zingine. Akaendelea kusema, kuna habari kubwa nimeipata. Wakati naondoka kuna mtu alinifuatilia, nimetoroka kwenye daladala. Edna alisema, alionekana kuwa na wasiwasi mwingi. Mr. Mushi alikuwa hajaelewa lolote. Maelezo ya Edna yalikuwa ni vipande vipande tu. Sijakuelewa Edna mpenzi, tuondoke hapa. Kabla hajaendelea kueleza mengine, mara kishindo kikubwa kutokea mlangoni kilisikika. Mungu wangu, muuaji amefika! Edna Manyanga alibwatuka kwa hofu. Mr. Kadri Mushi akabaki amebung'aa. Wakati Mr. Mushi anaendelea kuzubaa kwenye matukio yanayotokea ndani ya nyumba hiyo kwa muda mfupi, Edna Manyanga alikuwa amezongwa na mashaka nafsini. Alijitupa nyuma ya kochi na kulala kifudifudi. Ndani ya sekunde chache sana, Mr. Meriki Stefano, muuaji aliyebobea kwenye kazi ya kutoa uhai wa watu, alipiga matambo matatu makubwa na kutokea koridoni hadi sebureni. Mikono juu, Meriki Stefano alifoka huku bastola ikiwa imemtizama Mr. Kadi Mushi kwa uchu. Wewe ni nani? Hakumalizia maneno yake mengine zaidi. Tayari chuma kigumu kiitwacho risasi kilikwisha toka kwenye bastola ya muuaji na kwenda kujibamiza kwenye paji la uso na kufumua kichwa. Ubongo na damu vikaruka. Damu ya mzee huyo ikatapakaa sakafuni. Sebure zima ikanuka damu ya Mr. Kadi Mushi. Edna Manyanga aliyekuwa mafichoni akashindwa kustahimili na kuficha mashaka na wasiwasi, hasa baada ya kusikia mlio mkali wa bastola. Hakutaka kujiongopea kwamba Mr. Mushi alikuwa bado angali hai. Akapiga kelele, lakini nadhani ni sahihi kusema haikuwa ukelele bali muweweseko. Ndiyo, msichana huyo alikuwa amejikunyata huku akitetemeka kama mgonjwa aliyepandwa na jini. Alikosa kabisa utulivu akiwa mafichoni hapo. Meliki akiwa amekamata bunduki yake kikakamavu baada ya kuwa